Labda kuna sehemu nakosea. Labda kuna sehemu nakosea. Ni maneno aliyosikika akiyasema kijana akiwa ameketi pembeni ya bahari, akionekana ni mwenye mawazo mengi sana, huku pembeni akiwa ameshikilia mfuko wake wa lambo ambao umejaa nguo, na akionekana ni mtu aliyochoshwa na jiji, akiwa amepoteza kabisa lamani. Kweli maisha ya bongo yanatisha, afadhali ya jana kila kukicha. Ndipo pale vijana wawili walipomsogelea na kumwambia, "Kaka, kaka." Akawa hawasikii kabisa, lakini baada ya muda alishtuka na kusema, "Nipo hapa." Wakamuuliza, "Kuna changamoto gani ambayo imekukuta?" Aliwajibu, "Wadogo zangu, nina mapito magumu sana kwenye maisha. Kila ninachojaribu kimekuwa kinaenda ovyo. Sijui wapi nakosea. Na kinachonitesa zaidi ni ahadi ambayo nilimwahidi mama yangu, kwani amenisomesha kwa tabu sana. Alikuwa akikata kuni na kwenda kuuza, ndipo napata ada. Lakini mpaka leo sina mbele wala nyuma. Na nilimwahidi nikisoma vizuri atabadilisha maisha. Lakini hadi leo mama yangu maisha yake bado ni vile vile. Inaniuma sana wadogo zangu." Kijana mmoja ambaye alionekana alikuwa akimsikiliza kwa umakini sana kipindi huyu kaka akiwa anasimulia, aliweza kumuuliza swali. "Kwa hiyo kaka, wewe uko peke yako kwenye familia yenu? Hakuna hata mtu mmoja ambaye amefanikiwa ili aweze kuwa msaada kwako na kwa mama yako?" Jamaa akajibu, "Hapana. Mimi ndio niliyebeba bendera ya ushindi. Mimi ndiye niliyesomeshwa mpaka chuo kikuu kwa tabu. Mimi ndiye niliyepewa kipaumbele cha kuikomboa familia yangu. Na mimi ndiye wa kwanza, na wengine wanaofuata chini ni wadogo mno." Kijana aliyekuwa ameuliza swali aliguna na kumwonea huruma sana huyu kaka. Kiukweli giza lilikuwa limeanza kuingia na upepo wa bahari unazidi kupuliza. Na jamaa alionekana wazi kuwa hakuwa na pakwenda hata kulala wala pakula siku hiyo. Wale vijana walitamani sana kumpa hifadhi kwa usiku huo ili waweze kuzungumza zaidi, lakini hata wao maisha yao hayakuwa mazuri na walikuwa bado wanakaa chini ya wazazi wao. Kwa hiyo msaada wao ilikuwa ni kumuuliza tu maswali na kumwambia, "Pole kaka, tunajua ipo siku utafanikiwa."
Wale vijana walivyoondoka pale kwa huyu jamaa, na jamaa aliona kwamba muda umeshaenda, inabidi aanze kuondoka mazingira ya bichi. Aliondoka taratibu huku akiwa ameweka mikono yake nyuma ambayo imebeba furushi la nguo zake. Kiukweli alikuwa hajui anaenda wapi, maana alipokuwa akikaa mwanzo tayari wameshamchoka. Kiswaswadu chake kiliita. Alikuwa ni mama yake mzazi. Alikuwa akimsalimia tu. Kiukweli kijana aliumia sana. Mama yake kitu cha kwanza kabisa alichomuuliza, alimwambia, maisha ya mjini yanaendaje? Akamwona jamaa amechukua muda kidogo pia kumjibu. Lakini baadaye akatabasamu, akamwambia, mama, huku tunapambana, endelea kuniombea. Mama yake akamwambia, hilo kwangu mimi ni jukumu langu kila siku ya maisha yangu kukuombea wewe kijana wangu. Nasikia huko mjini maisha sio rahisi, ila na imani kuna siku utafanikiwa mwanangu. Ajira zimekuwa ngumu, biashara pia ni ngumu, lakini ukiweza kujishughulisha na chochote, hiyo inaweza ikawa njia pekee ya kukusaidia kuweza mji. Jamaa alipata nguvu na kumwambia, mama, ni kama umeanzisha maisha yangu upya. Nilikuwa kama naelekea mwisho, nilikuwa nimekata tamaa, lakini kuanzia sasa nitapambana hata na biashara ndogo ndogo, na imani ahadi yangu kwako ya maisha mazuri itatimia, mama yangu.